Niaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, bado tuko hapa na beef la Lukamba pamoja na Mange Kimambi, bado anazidi kuwashiana moto kweli kweli.
Sawa? Kama kawaida.
Lukamba anasema Mange Kimambi, huwezi ukachukua ushindi wakati mimi nimeaminiwa na taifa nije nitetee wanyonge.
Anawakilisha wakina Limuntu wamemwelewa mwamba, asema kwamba endelea, pambana kabisa mpaka mwisho.
Amempa alimpa 100,000.
Kama zawadi. Na kwamba kila siku utakapotaka hela ya bando mimi nipo. Kwa manake Limuntu anataka aendelee kupambana huyu Lukamba mpaka mwisho itakapofikia vita.
Alafu anasema mtu anasema wewe ni mtetezi wa wanyonge.
Kuna watu sasa wanakuwa wanamwambia kwamba Lukamba unafaa kuwa mtetezi, si kwenye cyberbullying, si nini nini, tukuweke wewe kwa sababu unaonekana ni mtetezi pekee ambaye umejitokeza kusimama na mwanamke ambaye watu wengi walikuwa wanamuogopa. Sasa lakini Lukamba umejitoa. Lukamba anaendelea aise na kazi.
Kuna ujumbe tena mwingine hapa Lukamba kaweza kuandika, amempost hapa Mange Kimambi, ametiririka kweli kweli. Anasemaje bwana?
Lukamba hapa kamposti Mange Kimambi anakuja kusema kwamba halafu nimekutafakari, nimegundua laana yako inajirudia kila siku. Wote tunajua babako alikuwa mbabe mbabe sana, anabeba wake za watu, halafu bado analeta ujeuri. Anachukua wake za watu, halafu analeta ujeuri. Wajuba wakampiga mtungo, wakamtuliza, na ndio ukawa mwisho wake. Na wewe mwisho wako unakuja, maana wewe ndio kama umetolewa sadaka kwenu. Laana yako ya kurisi kwa matendo mabaya aliyofanya babako, laana zikakujia wewe. Akaenda kusema kwamba mwamba unajifanya mwamba kama babako, lakini siku si nyingi yatakukuta. Akaenda kusema kwamba mambo ni mazito sana.
Mwanangu ni hatari sana.
Anaenda kusema kwamba na ukija kwa mamako ni kama laana imejirudia, jinsi ulivyomkana mamako mzazi aliyekuzaa na kumwonea aibu, ndivyo mwanao wa kumzaa anavyokuonea aibu wewe. Manake Boke kwamba Mange Kimambi yeye alikuwa anamuonea aibu mamake mzazi, kwa manake pia laana imemrudia. Boke naye anamuonea aibu mamake mzazi.
Na Mange Kimambi bwana anasema kwamba Lukamba una jipya, maana kwenye kila posti yako umeshamkalia babangu tu babangu tu babangu tu.
Okay? Kwa manake naye huyo anasema kwamba huna kitu kipya cha kuniachia.
Una kitu kipya kwa sababu anasema babangu watu wengi wanajua hilo unaloliongea.
Okay. Kwamba sawa.
Lakini wewe unatakiwa kuja na kitu kipya kwa sababu hilo watu wa sasa hivi wengi wanalifanya.
Sawa. Walifahamu kwamba Mange Kimambi babake alipataga hiki na hiki. Kwa maana yake inatakiwa aje na kitu kingine kabisa cha kuweza kuwafurahisha watu.
Alipataga hiki na hiki.
Lukamba anaendelea kusema kwamba ona mambo yanavyozidi kujirudia hayo. Yaani wewe unamuonea aibu mama yako, ila kutwa ulikuwa unamposti marehemu yule Dr. Mwele ili uonekane kwenu ni wasomi. Akasema kwamba dada wewe huna mama hata unayemkumbuka. Mamako mzazi ulimkataa, ukamwonea aibu hata kumposti. Akiweka emoji ya kucheka sana hapa Lukamba.
Kwani Mange Kimambi hajawahi kumpost mamake?
Sijawahi kuona kwa hivi karibuni, mimi sijawahi kuona yani. Labda kama zamani nishawahi kumposti, lakini sina yeye mamake ishatangulia. Kwa maana yake haina haja kwa anamposti posti.
Mbele.
Labda kama anamposti anamkumbuka.
Ameshafariki kumbe?
Naye pia ishafariki. Maana yake sio cheki hata juzi baada ya Dr. Mwele kuwa amefariki alisema kwamba nimebaki yatima, kwa sababu alikuwa anasema kwamba alikuwa kama vile mama yake.
Okay. Kwamba yule ndo alikuwa kama mama yangu. Okay.
Akaenda kusema kwamba huyo ndio mama yako, hata kama hajasoma, hata kama ni mshamba, huyo ni mamako tu, na ndio hivyo ilivyo, mwanao kakukana, hataki hata kukuona. Hii ni aibu kubwa sana. Akaenda kusema kwamba halafu ulivyokuwa mjanja mjanja, hata huyo Dr. Mwele hukumjali, ulitaka tu kivuli chake, ulitaka tu kivuli chake, ndio maana hata alivyoumwa hukuwahi kwenda kumuona huko alikokuwa.
Lakini nali Mange Kimambi alisema kwamba Mbeya aliacha kwenda kumuona Nile Mutus.
Alimtu ndo
Lakini yeye anasema kwamba mpaka dakika ya mwisho anafariki mimi nilikuwa nimeongea naye kwenye simu.
alikuwa anaongea naye. Lakini na alisema kwamba alikuja akajitetea akasema kwamba alikuwa hana passport ya kusafiri.
Mambo yanaendeleaje?
Ndio maana kuna yule kiongozi sio alisema kwamba nilibidi nipambane kuweza kumtafutia Mange Kimambi passport aweze kwenda, sababu alinicheki akasema kwamba sina passport, wamenizuia, si vitu kama vile. Ni kiongozi wa huku ya huku Tanzania.
Ni kiongozi wa huku Bongo.
Sina nani, na kabidi apambane kuweza kumtafutia passport Mange Kimambi aweze kwenda kule.
Okay.
Kwa hiyo hapa anasema kwamba hata Dr. Mwele ulimwacha wala kwenda kumuona.
Okay.
Anasema halafu ulivyokuwa okay, nimerudia sasa kwamba ulijifanya umepata passport, ulijifanya umepata passport utaenda kumuona huyo mama wa bandia, lakini ukajizungusha we, ukajivutavuta kwenda. We ni mpuzi, wewe huna uchungu na mtu yeyote, tushakushtukia Mange Kimambi. Hata Dr. Mwele ulikuwa unajifanya tu kumwigizia, mnafiki mkubwa wewe.
Kwa Lukamba anasema passport alikuwa ameshapata.
Alikuwa ameshapata lakini akawa anajizungusha, sina passport, sina passport, kwa manake alikuwa nayo lakini chenga zikawa ni nyingi.
Kwa mpaka alipofariki.
Ndio akaja sema ngoja acha niende, lakini hakuwa na upendo wote kwa Dr. Mwele. Anasema kwamba huna uchungu wewe na mtu yeyote, tushakushtukia. Na hata Dr. Mwele ulikuwa unajifanya tu kumuigizia, mnafiki mkubwa wewe, mpaka mama wa watu akafariki ndio umeenda. Akasema kama kweli ulimpenda, mbona hukuacha mambo yako ya ukuhani wa kutukana watu, akazikwa kwanza. Akasema kwamba mbona kuacha ukuhani, akazikwa kafungukwa na watu, kazikwa na kazungukwa na watu wake wa ukweli na sio wewe. Ulikuwa mbabaishaji tu, mbona kutokea kwenye msiba? Kama kweli ulikuwa ni mzazi wako kweli.
Lakini Lukamba hapo hamna. Mange Kimambi aliachia kutukana wiki nzima.
Ya, alikuwa of course alikuwa kimya, alikuwa busy, alikuwa hafanyi kazi, na akasema kwamba hapa anasema kwamba mbona amekuja kuzikwa na watu wake wa ukweli ambao ni familia sasa ya ukweli, na wewe kama ni mamako mbona haukutokea?
Bongo kukanyaga yule ni shida.
Inakuwa ni changamoto sana. Wanasema kwamba unazugazuga tu, haya mamako mzazi kakufia vibaya, huyu wa dunia naye kakufia vibaya, alikuwa hajawahi kuzaa yule aliadapti. Kama ulikuwa muhimu sana, mbona haujatokea kwenye msiba wake? Kwenye listi ya watoto wake haujawekwa, wametajwa watoto wawili tu, Naomi na mwingine. Wewe mbona hujatajwa? Mama alijua kuwa wewe ni mnafiki, akakukataa mapema sana. Kwa mama mzazi umekosa, kwa huyu naye umekosa, we huna utu wewe. Na huku Tanzania tusikuone kabisa. Watu wanabidi watu wabadi wanakusubiri kwa hamu, wale wale waliosababisha kifo cha babako, na wewe wanakusubiri kwa hamu. Kama wewe unajiamini, njoo hero. Huyo ni Lukamba.
Kama ni mjinga. Eti wale watu ambao wali
Hatari sana. Walimfanyia mabaya mshua.
babako eti na wewe wanakusubiri.
Kwa hiyo wanakusubiri kwa hamu. Kwa hiyo hiyo ni haiwezi kuisha leo.
Hii vita ni kubwa.
Mambo ni mengi sana kwa kweli. Lukamba na vitu, Mange nakwambia hiyo ishapita hiyo. Unaita stori za zamani za nini? Hiyo ishapita hiyo. Kaa kimya. Mambo ni hatari sana kwa kweli.
Haya jamani, ni kitu ambacho Lukamba kaweza kukiandika kwenda kwa Mange Kimambi. Wewe sijui una maoni gani bwana? Ka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi. Hey.